Lakini bodi ya utalii TTB kwa kushirikiana na kituo cha kimataifa cha mikutano cha AICC cha Arusha zinajadiliana namna ya kudumisha utalii wa mikutano hapa nchini kwa kujenga kambi kubwa, kumbi zitakazovutia kufanyika kwa mikutano ya kimataifa. Wakizungumza wakati wa mkutano ulioshirikisha wadau wa utalii, mwenyekiti wa bodi ya TTB Jaji Thomas Mihayo na mwenyekiti wa bodi ya AICC Balozi Dr. Ladislaus Komba wamesema wageni wanapokuja kwenye mikutano ya kimataifa wanatumia nafasi hiyo kutembelea vivutio vya utalii na kuliingizia taifa fedha nyingi za kigeni.
Vile inaelekea katika utalii wa mikutano. Sasa ukiangalia Arusha International Conference Center au hapa Mwalimu Nyerere Conference Center ndio mkubwa wa mikutano, lakini sio kubwa sana. Tunaangalia sasa mkutano ambapo mnaweza mkafanya mkutano wa watu hata 10,000 kwa mara moja, waje waingia katika ukumbi mmoja ambao unaweza kwa watu wa watu 5,000 au ukumbi mkubwa wa watu hata 10,000 wanafanya ukumbi. Sasa watu ukiwaleta watu 10,000, wengi watakuja na wake zao, mtaangalia kwamba wengine wataenda kwenye mbuga za wanyama au wenyewe watakuwa kwenye mkutano, wakimaliza wanaenda kwenye mbuga za wanyama. Sasa kwa ujumla wake wanakuja watu wengi, wanaleta fedha nyingi kwa mara moja, lakini vilevile wanafanya mikutano yao.
Mikutano na matukio. Na utalii huu wa mikutano na matukio mbalimbali ni kitu ambacho kinatia chachu kwenye utalii ule wa zamani wa kawaida. Tunaongezea vivutio, ni kama kivutio kingine, na hii inatokana na kwamba mtalii anapokuja Tanzania anaweza akapata fursa mbalimbali za kuweza kuona. Sasa kuna nchi ambazo zimeendelea sana kwa sababu tu ya mikutano na matukio. Na ninaposema matukio, yanaweza kawa ya michezo, yanaweza kawa ya utamaduni, yanaweza kawa hata matukio ya kisiasa. Yote ni matukio ambayo yanavuta watalii.
Balozi.